Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amani ipo.
Ipo.
Neema ya Bwana ipo.
Ipo.
Nikiangalia sura zenu mara baada ya maombi naona kweli neema ya Bwana imetembea. Oh, haleluya.
Amen.
Oh, raka saka robo sia shanda roba.
Amina.
Kwa hiyo yatupasa tukae katika maombi namna hii siku zote. Ili kuweza kujenga kanisa la Bwana lazima tukae kwenye maombi. Maana imeandikwa, kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakaporudi.
Amen.
Na usisahau kukaa kwenye vyombo.
Asante.
Leo hatujatumia vyombo, lakini utakaa kwenye vyombo siku hiyo.
Amina.
Mama Praise and Worship Team.
Amina.
Nakusubiria kwa hamu sana.
Amina.
Yes, Lydia. Nakusubiria kwa hamu sana mweka hazina wangu.
Amina.
Kila kitu kitakwenda sawa. Amen. Tukae chini, tukae tu chini, tukae chini. Wote tukae chini. Okay, wakabidhi kwanza mbele ya Mungu, baada ya hapo tutashirikiana neema. Amina.
Amina.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa wa kike na wa kiume. Imekupendeza siku ya leo mimi mtumishi wako e Bwana kuwa pamoja nao. Bwana Yesu, ulikuwa pamoja na sisi pamoja na malaika zako, maana Mungu wewe ni mwema sana. Amina.
Amina.
Tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote
sasa na hata milele.
Amen. Kwa hiyo Lydia, kuna kitu ambacho nilikuwa naona wakati nimezama kwenye ulimwengu wa roho. Naona hatima yako imechezea sana.
Ndiyo baba.
Umefungwa kila sehemu. Lakini sio elimu tu, hata kwenye ndoa naona ndoa yako imekandamizwa, inaona migogoro, yani naona giza hori kasaka robo shaka ripa sakaya shana robo, umeshikwa.
Ndiyo baba.
Wakati naomba nilikuwa naona kuna giza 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 giza. Kuna roho ya ufukara pia ndani yako inakunyemelea nyemelea, kwa hiyo hauwezi kuvuka hatua yote. Naona uchumi wako pia umeshikiliwa, umewekwa chini kabisa kiasi kwamba huwezi kuinuka. Kwa hiyo tutafanya maombi yatachukua kama siku 3 hivi bali kwangu, na bahati nzuri mama mchungaji hayupo, kwa hiyo tutapata muda mzuri zaidi wa kuomba.
Amina mtumishi, hiyo haina shida, maana hata mume wangu amesafiri, kwa hiyo itakuwa haina shida kabisa.
Yes, namuona amekaa sehemu stand akisubiria gari.
Ndiyo baba.
Na bahati nzuri pia mama mchungaji naye hayupo, kwa hiyo nadhani tutapata muda mzuri wa kuomba, kwa sababu maombi haya sio ya dakika, ni lazima tupate muda. Tukisema tunavunja, tunavunja kweli. Itatupasa tuingie katika roho, tufunge siku 3 siku 4 ili kuweza kuvunja hizo roho zilizozuia kizazi, ili kuweza kuvunja hizo roho za ufukara. Kwa hiyo tutabaki kwa siku hizo 3 tuingie kwenye maombi. Amen.
Amina. Alo mume wangu. Upo nyumbani? Si uliniambia unasafiri? Okay, nimetoka mara moja, niko kwenye maombi mume wangu. Nakuja sasa hivi. Haina shida mume wangu. Aya. Mtumishi, mume wangu amerudi, yuko nyumbani.
Yaani Chasambi juzi katuchania mkeka na leo na huyu anachana.